Takriban 12% ya mavuno yote huwa yanaharibika kwa kutokauka vema na wakulima kupata hasara. Hii ni fursa kwa wawekezaji kuwekeza kwenye eneo hili ili kuondoa matatizo ya sumu kuvu ambayo husababisha pia kansa. Kuanzisha ranch. Kuna hekta takribani 96,434 zinazofaa kuanzisha ranch ya mifugo katika wilaya ya Songwe na Momba. Maeneo hayo yanafaa kwa ajili ya ufugaji, yanafaa pia kulima nyasi kwa ajili ya malisho ya mifugo. Hivyo mkoa kwa kushirikiana na halmashauri hizo mbili upo tayari kupokea wawekezaji kwenye eneo hilo, kwani mazingira yanaruhusu kuwekeza kwenye eneo hilo. Pia kutokana na wingi wa mazao yanayozalishwa hapa na kwamba mazao hayo yanatusaidia sisi kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo Bakaa tunakaribisha watu waweze kufika na kuwekeza katika kutengeneza chakula cha mifugo, lakini si chakula cha mifugo tu, kuanzisha mashamba makubwa ya mifugo kama kuku, bata, ufugaji wa samaki. Wakija wawekezaji kwenye eneo hili hawatapata shida kupata malighafi ya kutengeneza chakula cha kuku au chakula cha mifugo aina yoyote ile, hata chakula cha kulisha samaki. Maeneo tunayo, malighafi hizo za kutengenezea chakula zinapatikana. Kwa hiyo una hiari kuwekeza kwenye kutengeneza chakula, manake kuna wakati hapa kuna vyakula vingine vya mifugo vinaagizwa kutoka nje na vinapita hili hili lango, na sisi tunaona. Sasa ni fursa hii watu kuitumia. Soya beans inaagizwa kutoka Zambia kwa ajili ya kuja hapa kutengeneza chakula cha mifugo, wakati soya beans inaweza ikastawi Songwe. Kwa hiyo karibuni sana kwenye eneo hili. Mheshimiwa Waziri, sekta ya maliasili na utalii, mkoa umebarikiwa kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii ambavyo ni uwepo wa kimondo cha Mbozi, lakini pori la akiba la Piti Lukwati, maji moto katika eneo la Nanyala wilaya ya Mbozi, mapango ya Popo, jiwe la unyayo wa kale ambalo linapatikana Momba lakini pia na Mbozi, milima na misitu ya asili ambayo inapatikana sana wilaya ya Ileje kwenye msitu wa Yondosima, lakini pia na kule Songwe. Nyumba za kale zipo hapa. Maporomoko ya maji yanapatikana kule Sange, Ileje, lakini pia na Momba. Madaraja ya utepe, viteputepu ni kivutio pia, vinatumika sana na wananchi wetu katika kuvuka maeneo yenye vikwazo kama mito. Madaraja haya yanapatikana sana wilaya ya Ileje lakini na wilaya ya Momba. Nyumba za sanaa zilizotumiwa na wahunzi wa zamani, hizi zinapatikana Kapele kule Momba. Wazee wetu wa zamani, historia inatuonyesha wao walikuwa hawaagizi majembe wala visu wala mapanga kutoka nje kama sisi tunavyoagiza siku hizi. Wazee wetu walikuwa wanatengeneza wenyewe. Mabaki haya ya shughuli hizo walizokuwa wanazifanya zinapatikana pale Kapele. Kwa hiyo niwakaribishe wawekezaji na wataalamu wengine kufika na kuona pale. Wazee wetu hawakuagiza majembe nje. Kwa hiyo ni fursa pale ya kwenda kujifunza, lakini pia kuwekeza katika masuala ya utalii. Lakini kutokana na vivutio hivi, kwa hiyo kwa mfano kule Piti Lukwati, ile mbuga inatoa fursa ya uwindaji wa kitalii. Pale shughuli ya uwindaji inafanyika na ile mbuga inaingiza takribani dola 500,000 kwa mwaka. Sasa kama kuna fursa hiyo, basi sisi tunawakaribisha watu kuja kuanzisha makampuni ya kuongoza watalii. Mkoa wa Songwe hatuna, waje wawekeze. Lakini pia fursa hii katika eneo la utalii, basi watu waje wawekeze kwenye kujenga hoteli za kitalii na kuanzisha macampsite ambayo watalii watakapokuja watayatumia. Lakini pia kwa sababu ya misitu ambayo ipo katika wilaya za Ileje na Songwe na maeneo ya Momba, basi tunawakaribisha wawekezaji pia kuja katika kuanzisha vitalu vikubwa vya mashamba ya miti. Mheshimiwa Waziri, Ni matarajio ya mkoa wa Songwe kwamba baada ya hizi siku tatu za kongamano hili la uwekezaji ni kuona kuwa mkoa wa Songwe unapata wawekezaji kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Lakini haya yote yatafanikiwa endapo tutapata wawekezaji. Sisi tuko tayari, tunawakaribisha sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, katika kongamano hili tunatarajia utazindua mwongozo wa uwekezaji Songwe Investment Guide, ambao una taarifa muhimu na za kina za kutosha zinazoelezea fursa hizi nilizozitaja na zingine pengine ambazo sikuzitaja. Lakini pia kwenye kongamano hili wawekezaji watajengewa uwezo kupitia mada mbalimbali zitakazowakilishwa katika kongamano hili. Zilianza kuwakilishwa jana, lakini leo pia zitawakilishwa, lakini na kesho pia. Watapata fursa ya kutembelea maeneo yaliyotengwa ambayo yapo tayari kwa ajili ya fursa za uwekezaji na maeneo ya utalii ndani ya mkoa wa Songwe kwa wale wanaopenda. Wawekezaji wa kongani aina moja na tofauti watakutana kwa ajili ya kujadiliana na kujenga ubia kwa mustakabali wa maendeleo ya biashara ndani na nje ya mkoa wakati wa kongamano hili. Na ni matarajio pia kuona wafanyabiashara na wajasiriamali wa ndani ya mkoa wa Songwe wanapata uzoefu wa biashara kutoka kwa wafanyabiashara wa nje wanaoshiriki katika maonyesho ya bidhaa na kubadilishana mawasiliano wakati wa cocktail. Tuna wawekezaji waliokuja kuonyesha bidhaa zao wanatoka maeneo mbalimbali ya mkoa ya Tanzania. Wapo waliotoka Geita, wapo waliotoka Tabora, wapo waliotoka Kigoma, wapo waliotoka Dar es Salaam, wote wako humu ndani. Kwa hiyo hawa watapata nafasi ya kukutana na wajasiriamali wa kwetu hapa wa ndani ya mkoa na watabadilishana mawazo katika masuala haya ya uwekezaji. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kutoa shukrani. Natoa shukrani za dhati kwako Waziri wa Uwekezaji na Mkurugenzi wa Kituo cha Uwezeshaji Tanzania Investment Center kwa juhudi mnazofanya katika kukuza uwekezaji nchini na hususan katika kufanikisha kongamano la uwekezaji hapa mkoani kwetu. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka nilikuwa nakusumbua juu ya swala hili, lakini nilipata msaada mkubwa kutoka kwa Kituo cha Uwekezaji. Kwa hiyo nawashukuru sana. Napenda kuishukuru sana kamati ya maandalizi iliyoongozwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Songwe David Kafulila na wataalamu wa ngazi ya mkoa, wataalamu wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na mabaraza yote ya halmashauri zote tano za mkoa wa Songwe na wajumbe kutoka sekta binafsi, wakuu wa taasisi mbalimbali. Nawashukuru sana. Kipekee niwapongeze wadhamini wakuu wa kongamano hili, nikianza na Shanta Goldman, tunawashukuru sana. Nyinyi mmekuwa msaada sana kwa mkoa. Mheshimiwa Waziri, hawa wametupatia pia mashine ya kutengeneza mkaa wa mawe. Shanta wametupatia mashine hiyo, ina thamani kama ya shilingi milioni 60 za Kitanzania, na watagharimia kuifunga. Mashine hiyo imeshafika. Kwa hiyo watatusaidia sana kwenye kutunza mazingira ya mkoa wetu wa Songwe. Lakini niwapongeze pia benki ya NMB, tuko nao karibu sana, tunafanya nao vizuri sana. UNDP tunawashukuru, Barrick Gold, CRDB pia, TGDC, TAHA, TRA na National Housing Corporation. Tunawashukuru sana taasisi ya Economic and Social Research Foundation kwa maandalizi ya mwongozo wa fursa za uwekezaji wa mkoa wa Songwe, Regional Investment Guide. Hawa watatoa maelezo kwa ufupi, lakini sisi tunawashukuru sana. Sasa wataufanya mkoa wetu utangazwe ndani na nje ya nchi, na sisi kama mkoa tumesema huu mwongozo tunataka ukae katika lugha mbalimbali, ikiwezekana hata Kichina, Kiarabu, Kifaransa, ili tupate watu kutoka maeneo hayo yote. Lakini pia nawashukuru waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Songwe na wenyeviti wa halmashauri, wanatupa msaada sana na wanashirikiana nasi katika mambo mengi. Halmashauri zote za mkoa wa Songwe kwa kufanikisha maandalizi ya kongamano hili. Lakini pia chemba ya wafanyabiashara, wenye viwanda na wakulima na taasisi ya sekta binafsi kwa kuhamasisha uwekezaji, kushiriki maandalizi na kuwa sehemu ya kongamano hili. Pongezi kwa kampuni ya Home Events Kuratibu maandalizi ya kongamano hili na kulifanya kuwa na sura mnayoiona. Tunawapongeza sana hawa ndugu zetu wa Home Events. Tunawashukuru wale wote waliotuchangia kwa kusajili na kuchangia gharama za kongamano, ikiwemo wafanyabiashara na wajasiriamali wa mkoa wa Songwe. Mmejitokeza sana na mmekuwa mkijitokeza katika mambo mengi ya mkoa wetu. Mimi nawapongeza sana kama mkuu wenu wa mkoa. Lakini kipekee pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kuwepo, maana juzi tulimsoma alikuwa Italy, sijui Italy siku mbili zilizopita. Sasa sijui umerukarukaje mpaka umefika na leo tunakuona hapa. Tunakupongeza sana, tunatambua uwepo wako na tunashukuru kwa yote uliyoyazungumza hapa kwetu. Mheshimiwa Waziri, pia napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wakurugenzi na wafanyabiashara wote ambao wako humu ndani na wawekezaji wengine na potential investors ambao mko hapa, nawashukuru sana. Nihitimishe kwa kukushukuru tena kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kongamano hili kwa niaba ya Waziri Mkuu, na nichukue fursa hii kuwakaribisha tena wadau wote waliohudhuria kongamano hili. Tunaahidi kushirikiana kwa karibu na kuwawezesha wawekezaji wote kufanikisha uwekezaji.